Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillahi alqail buniya alislamu ala khamsi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa saumi Ramadhan wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na ali zake na sahaba wake wote, leo kitarehe tayari imeshaingia tarehe 4 Ramadhan 1446, lakini kiutekelezaji tayari tumeshafunga swaumu tatu. Kutoka leo ni Ramadhani tatu tumeshazifunga. Kwa hivyo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao fadhila zake ni nyingi sana. Kwa hivyo tuko katika mwendelezo wa kufahamishana mambo mbalimbali yaliyokuwa muhimu kwenye dini yetu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tumeonelea tuizungumzie hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoitoa hutuba hiyo katika mwaka ambao umefaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hutuba adhim, hutuba iliyokusanya mambo mbalimbali katika mambo ya dini, hususan katika mambo yenye kuhusu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa tufahamu watukufu wa Islamu kwamba tujue kuwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijra. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umefaradhishwa ndani ya mwaka wa pili wa Hijra, yani mwaka wa pili tangu Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, mwaka wa pili ndio katika mwaka huo wa pili ukafaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndani ya huo mwaka wa pili mwezi mtukufu wa Ramadhani umefaradhishwa katika mwezi wa Shaaban, na ndiyo maana mwezi mtukufu wa Ramadhani unafungwa baada ya mwezi mtukufu Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban ndiyo kumefaradhishwa swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tumeona tuizungumzie hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo hutuba hiyo aliwahutubu Waislamu kwa wakati huo mara tu baada ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Imepokewa hadithi yenye maudhui ya khutba hiyo kutoka kwa Salmanul Farisi radhiyallahu anhu. Ni sahaba mkubwa ambaye yeye alikuwa ni Mfursi, lakini alisilimu na akaambatana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salmanul Farisi ndiyo aliyepokea hadithi hiyo iliyobeba maudhui ya khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kutoka kwa Salmanul Farisi amesema, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, fi akhiri yaumin min Shaaban, katika siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Kama tulivyotanguliza maneno kwamba saumu ya Ramadhan ilifaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijra na ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Shaaban. Ya ayuhannasu, enyi watu. Kwa hivyo Mtume ametumia ya ayuhannasu kwa neno la annas kwa maana ya kuenea watu wote. Hakusema ya ayuhal mu'minuna kwa sababu ya lile analotaka kulizungumza ili liwaenee watu wote. Na kule kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kumefaradhishwa kwa watu wote, mu'minuna wa ghairu mu'minin, waumini na hata wasiokuwa waumini, kama ambavyo hayo yanabainishwa zaidi katika nguzo na shuruti za saumu. Ndani yake utakuta katika sharti za saumu kuna al-Islam. Kwa hivyo ndiyo maana Mtume akasema ya ayuhannasu, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, hakika umewajilieni. Qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, hakika umewajilieni mwezi mtukufu wenye kubarikiwa. Shahrun adhimun mubarakun, mwezi mtukufu wenye kubarikiwa. Anakusudia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, kilugha, kwa sababu huu shahru hii Ramadhan ni tamko la Kiarabu, kwa hivyo hata wasifu wake lazima uwe ni kwa Kiarabu. Sasa lugha ya Kiarabu ina utaratibu. Kuna kitu nataka kuzindusha leo hapa kwetu Tanzania kwa watu walio wengi awam, tunakusudia kwa wale awam, watu ambao hawaijui lugha ya Kiarabu, wakiutaja mwezi wa Ramadhani huwa wakisema Ramadhani Karim. Twawasikia wakisema hivyo, Ramadhanu Karim, Karim au Ijumaa Karim. Kutumia Ramadhan Karim, neno Karim kwenye Ramadhan kilugha ni makosa, inakataana kilugha, kwa sababu lugha ya Kiarabu ina utaratibu na ina masharti na ina ahakami zake. Kwa hivyo ukitumia Ramadhanu Karim, yani kwa maana ya neno Karim kuliambatanisha na Ramadhan, hili ni makosa kutumia hivyo. Usahihi ni kusema kama unataka kumpongeza mtu au kumwambia mtu useme Ramadhanu Mubarakun, Ramadhanu Mubarakun, Iljumaa Mubarakun, Idun Mubarakun, sio Ramadhanu Karim. Ukisema Ramadhanu Karim katika lugha ya Kiarabu inakataana. Kwa hivyo nawazindusha Waislamu wale waliokuwa awamu kama mimi, wakipongezana wasiseme Ramadhanu Karim, bali waseme Ramadhanu Mubarakun, ndio sahihi. Ayuha nnas, enyi watu, Mtume anatuambia qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, hakika umewajilieni, umewafikieni mwezi mtukufu wenye kubarikiwa. Fihi Lailatul Qadri, ndani ya mwezi huo kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadri. Yani ndani ya mwezi wa Ramadhani Mtume anatuelezea vitu vilivyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa watu hawafahamu nini saumu ya Ramadhani. Ndio katika hutuba yake akasema qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun fihi Lailatul Qadri, ndani yake kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ambayo Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Yani kudiriki kufanya ibada ndani ya usiku huo ni bora zaidi kuliko angelifanya mtu ibada miezi 1000. Kwa hisabu watu wakakadiria hiyo miezi 1000 ni takriban miaka 80 takriban, ukifanya hisabu hivyo. Kwa hivyo kufanya ibada ndani ya usiku huo mmoja tu wa Lailatul Qadri ni sawasawa au zaidi, tena ni zaidi ya kufanya ibada miezi 1000 mfululizo, yani ndani ya miezi hiyo bila ya kuacha hata pointi katika muda huo, yani iwe mchana usiku, mchana usiku, bila ya kuacha hata pointi moja. Kwa hivyo utakuta ni kitu kikubwa sana. Na kwa uchache wanawazuoni wakatuambia kwamba ni vizuri mtu kukesha usiku wote wa Lailatul Qadri kwa ibada, na ni ibada mbalimbali ikiwemo swala za usiku, qiyamul laili, tilawatul Quran, qiraatu dhikri, qiraatu durusil ilmi wa halumajara. Lakini wakasema kwa uchache, kwa atakayeshindwa kufanya hivyo, basi apate usiku ule wa Lailatul Qadri swala ya Isha kwa jamaa ya imamu, tena awwal bi awwali takbir bi min awwali takbir takbiratil imami au takbiratil ihrami ila akhiri swala, yani ila salami, yani apate mwanzo wa takbira ya imamu mpaka mwisho wa salamu kwa jamaa, kwa pamoja, pamoja na swalati subuhi kwa jamaa, swala mbili tu hizo kwa uchache siku hiyo, usiku ule wa Lailatul Qadri. Wanawachuoni wanatuambia mtu akiziswali kwa jamaa ya imamu swala mbili hizo, swalatul ishai na swalatul fajri, basi anakuwa anapata fadhila za kuhuisha usiku huo wa Lailatul Qadri, na ibada yake inahesabiwa ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Kwa hivyo Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ndani ya mwezi wa Ramadhan fihi Lailatul Qadri, tufahamu kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ambayo ni bora hiyo Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo, usiku mtukufu huo ni bora usiku huo mmoja kuliko miezi 1000. Jaala Allahu siyamahu faridhatan, amejaalia Mwenyezi Mungu kufunga kwake ni fardhi, yani kufunga saumu hiyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu amejaalia kuwa ni nguzo, kama alivyosema katika Qur'ani, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu swaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo kufunga mwezi wa Ramadhan ni fardhi, ni nguzo. Ja'alallahu siyamahu faridhatan, amejaalia Mwenyezi Mungu kufunga kwake mwezi huo ni fardhi. Wa qiyama lailihi tatawwa, na kusimama usiku wake ni sunna. Yani kule kufunga mchana wake ni fardhi na kusimama usiku wake ni sunna, ni sunna.
ambapo ni kusimama kisimamo cha Ramadhan, ambapo ni swalatu tarawehe. Kuswali swalatu tarawehe ni sunna ndani ya usiku wa mwezi wa Ramadhan. Man taqarraba fihi bikhaslatin, mwenye kujikurubisha ndani ya mwezi huo kwa jambo moja tu, min khiswalil khairi, katika mambo ya kheri, kana kaman addal faridhata fima siwahu, anakuwa ni kama yule aliyetekeleza fardhi katika mwezi mwingine usiokuwa Ramadhani. Yoyote mwenye kujikurubisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jambo moja tu katika mambo ya kheri. Khairati mambo ni mengi, mfano kutoa sadaka, mfano kusaidia wasiojiweza, wajane, mayatima, wanafunzi wa madrasa, wahitaji mbalimbali, kuwasaidia, kufanya jambo moja jema tu, iwe ni jambo la kimatendo au jambo la kimaneno, kama kusema maneno mazuri, kutoa mawaidha, kuwaambia watu maneno mema, kuwakumbusha watu wajibu wao. Basi kufanya hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhan inahesabika ni kama mtu aliyefanya jambo la fardhi ndani ya mwezi mwingine. Yani jambo la sunna hilo linapata uzito wa thawabu za fardhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa huwa shahru sabri, Mtume anatueleza kwamba mwezi huo ni mwezi wa kusubiri. Mwezi wa Ramadhani, shahru sabri, ni mwezi wa subira. Inahitajika subira kwa sababu ibada ya saumu ni ibada ambayo ni ngumu kidogo, ina machungu, ina maumivu ndani yake. Kuna alamul jui wal atash, kuna maumivu ya njaa na kiu. Sasa kwa kule kusubiri, kwa kuwa mtu ametia nia ya kufunga, anasubiri, anaacha kula, anaacha chakula chake mchana, hali anaumia kwa njaa, anaumia kwa kiu. Nini? Amefunga mwezi wa Ramadhani, amefunga saumu ya Ramadhani, ndiyo shahru sabri. Wakati mwingine pia mtu anamtamani mkewe, lakini hawezi. Kwa sababu gani? Amefunga Ramadhani, anasubiri kwa kuwa amefunga Ramadhani. Wa huwa shahru sabri, na mwezi huo ni mwezi wa kusubiri. Wasabru thawabuhu aljanna, na Mtume anatuambia subira malipo yake ni pepo. Manake mtu yoyote atakayesubiri atapata malipo ya pepo, kwa kuwa wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasubiri kwa kuvumilia machungu ya njaa, machungu ya kiu, pamoja na kwamba vyakula vipo wanavyo, wanaviona, lakini wamefunga kwa kuvumilia, basi Mwenyezi Mungu anawalipa pepo. Wa huwa shahru sabri, na mwezi huo ni mwezi wa subira. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira thawabu yake ni pepo, malipo yake ni pepo. Wa huwa shahrul muwasat, na mwezi huo wa Ramadhan ni mwezi wa kusaidiana. Wa huwa shahrul muwasat, ni mwezi wa kusaidiana. Mtume anatukumbusha, anatuelezea ndani ya hutuba yake nini tunapaswa kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusaidiane, aliyekuwa nacho ampe asiyekuwa nacho. Ni kusaidiana, kupeana, kusameheana, kufanyiana mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa shahrul muwasati, nao ni mwezi wa kusaidiana. Wa huwa shahrun, na pia ni mwezi ambao yuzadu fihi rizqul mu'min, huzidishwa ndani yake riziki za mu'min. Waumini ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidishiwa riziki, riziki zinakuwa nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa shahrun, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao awwaluhu rahma, mwanzo wake ni rehma. Mwezi una siku 30. Siku 30 zile zimegawanywa ndani ya mafungu matatu. Kuna kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa huwa awwaluhu rahma, wa huwa awwaluhu rahmatun, na mwezi huo mwanzo wake ni rehma.
Yani kumi lake la mwanzo ni rehma, ni kumi la rehma. Tuko ndani ya kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi la rehma, tunarehemiwa na Mwenyezi Mungu, tunapata rehma. Wa ausatuhu maghfira, na katikati yake ni msamaha. Kumi la pili la mwezi wa Ramadhan ni kumi la maghfira, la kusamehewa, la kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Yani lile kumi la mwisho, kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto. Man fattara fihi swaiman, mwenye kumfunguza ndani ya mwezi huo aliyefunga, mwenye kumfunguza, yani watu wamefunga, akatokea mmoja akawafunguza. Kuwafunguza ni kule kukata saumu zao, yani kile kitu cha kwanza anachokiingiza mtu baada ya muda wa kufunga kumalizika, jua limezama, magharibi imeingia. Man fattara swaiman, mwenye kumfunguza aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubi, kufanya hivyo kunakuwa ni kusamehewa dhambi zake. Yule atakayepata bahati ya kumfunguza mwenzie, basi atapata kusamehewa madhambi yake kwa jambo lake hilo. Wa utiqa raqabatuhu minan nari, na itaachwa huru shingo yake na moto. Wa kana lahu, na zitapatikana kwake mithla ajrihi, mfano wa malipo yake, yani mfano wa malipo aliyoyapata yule aliyefunga. Wewe uliyemfunguza utapata mfano wa malipo yake kwa kitendo hicho cha kumfunguza. Min ghairi an yankuswa min ajrihi shay, pasi na kupungua chochote katika malipo yake, yani malipo sawa sawa, hakuna kinachopungua. Ilipofika hapo sasa, swahaba ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salmanul Farisi anatuambia qulna ya Rasulullah, tukamuuliza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi swaima, hatukuwa sisi wote tunapata ambacho tutamfunguza yule aliyefunga, kwa sababu wengine hatuna uwezo wa kumfunguza aliyefunga, hatuna cha kumpa ili akafungue, na tunatamani kufanya hivyo, tufanyeje? Laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi swaima, hatukuwa sisi wote ni wenye kupata ambacho tutamfunguza kwa kitu hicho mtu aliyefunga. Ili umpe mwenzio ni sharti na wewe uwe nacho. Hasa kama huna utampa nini? Sahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema Mtume kuwajibu swali lao hilo, yu'ti llahu hadha thawaba. Hilo ni jawabu Mtume anawapa sahaba wake. Yu'ti llahu hadhihi thawaba, anampa Mwenyezi Mungu thawabu hizi thawabu za kumfunguza aliyefunga, liman, kumpa mtu ambaye fattara fihi saiman, amemfunguza ndani ya hiyo saumu aliyefunga, ala madhqati laban, juu ya maziwa yaliyochanganyikana na maji. Manake hata kama kitu chenyewe ni maziwa yaliyochanganyikana na maji, basi thawabu hizo Mwenyezi Mungu anampa huyo aliyemfunguza aliyefunga. Kwa hivyo sio kwamba kumpa kitu kikubwa, hata kama ukimpa konzi ya maji, bali itakuwa umemfunguza na umepata thawabu hizo zilizotajwa za kule kumfunguza kwako. Kwa hivyo msifikirie kwamba ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu anampa thawabu za kumfunguza aliyefunga, hata kama ukimpa madhqati laban, maji yaliyochanganywa na maziwa, Mwenyezi Mungu kwake ni jambo kubwa. Au tamratin, au tende moja tu, hata kama ni kokwa moja ya tende, ile tende moja tu ukampa, ikawa ndio kitu chake cha kwanza kukitia mdomoni baada ya jua kuzama. Sasa magharibi imeingia, watu wanatakiwa wafungue, ukampa Tende moja tu ikawa ndio kitu cha kwanza kukitia mdomoni, wewe ikawa ndio umemfunguza yule aliyefunga, basi tende hiyo moja kwa kule kumfunguza kwako unapata malipo ya saumu yake ile aliyefunga. Au sharbati ma, au konzi ya maji, yani au hata kama maji kidogo tu ya kunywa, ukifanya hivyo, ukimpa akikata saumu yake kwa hicho, utapata thawabu hizo zilizotajwa. Hiyo ni hali moja tu katika hali ya kumfunguza yule aliyefunga. Hilo ni jambo moja. Mtume akaeleza, akaendelea tena kueleza, waman ashbaa fihi swaiman, na mwenye kumshibisha ndani yake aliyefunga. Na kuna kumfunguza kukata saumu, na kuna kumshibisha sasa, kumpa futari, akafuturu, kampa chapati, samaki, supu, maandazi, maharage, yani ile futari sasa akashiba, akajaza tumbo lake. Hii ni hali ya pili. Waman ashbaa fihi swaiman, na mwenye kumshibisha ndani yake aliyefunga, kana lahu maghfiratan lidhunubi, hupatikana kwake msamaha wa dhambi zake. Hilo la kumshibisha linakuwa ni jambo lenye kumfanya kusamehewa madhambi yake. Wasaqahu rabbuhu min haudhi, Mtume akaongezea kusema wasaqahu rabbuhu min haudhi, na atamnywesha bwana wake katika birika langu. Yani Mwenyezi Mungu atamnywesha mtu huyo aliyemshibisha chakula futari aliyefunga, min haudhi, katika birika la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sharbatan, kunywa ambako la yadhmau ba'daha abada, hatopata kiu baada ya kunywa huko milele. Hiyo ni takrima ambayo Mwenyezi Mungu anampa yule aliyemshibisha mtu aliyefunga. Kule kumfunguza mbali na kule kumshibisha nako ni mbali. Hayo ni malipo ya yule ambaye atamshibisha, atamwandalia futari na akala na akashiba. Wakana lahu, na zinapatikana kwake mithla ajirihi, mfano wa malipo yake. Bado hizo thawabu zinaendelea, takrima zinaendelea za kule kumshibisha aliyefunga. Wakana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay, na hupatikana kwake mfano wa malipo yake pasi na kupungua katika malipo yake kitu chochote. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza, waman khaffafa an mamlukihi, na mwenye kumpunguzia kazi mtumwa wake, fihi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sasa watumwa watu hao hawapo. Zamani kulikuwepo na habari ya watu kumiliki watu wenzao, wakawa ni watumwa, wanawatumikisha, wanawatumia. Lakini leo sasa watumwa hakuna. Kwa hivyo hiyo tunaweza kuigeuza tukasema waman khaffafa an mamlukihi fihi, na mwenye kumkhafifishia kazi mtumishi wake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya majumba yetu tuna wafanyakazi wa kike na wanaume, wanajulikana kwa lugha ya house girl na house boy, khadama, wale watumishi tunao katika majumba yetu. Na vile vile katika makampuni yetu tunao wafanyakazi tumewaajiri. Katika viwanda vyetu tunao wafanyakazi tumewaajiri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia waman khaffafa an mamlukihi fihi, na mwenye kumpunguzia kazi mfanyakazi wake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Labda mfanyakazi katika kampuni yako au katika kiwanda chako au katika nyumba yako hufanya kazi kwa siku masaa takribani 10 au 12. Kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ukamwambia nitakupunguzia masaa ya kazi, badala ya kufanya masaa 10 au 12 utafanya kazi masaa 4 au masaa 6 au masaa 8. Yaani ukamuondoshea sehemu katika ule muda wake wa kazi, ikawa umemfanyia takhfifu. Bali hata kama masaa ni yale yale 10, 12, lakini zile kazi ndani ya yale masaa ukampunguzia, yani uzito wa kazi ukampunguzia, ikawa anafanya kazi nyepesi. Waman khaffafa an mamlukihi fihi, na mwenye kumkhafifishia kazi mtumishi wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafara Allahu lah, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamsamehe. Yani mtu huyo atapewa takrima ya Mwenyezi Mungu kusamehewa dhambi zake kwa jambo hilo tu la kumkhafifishia kazi mtumishi wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa a'taqahu minan nari, si hilo tu la kumsamehe madhambi, wa a'taqahu minan nari, na atamwacha huru na moto. Fastakthiru fihi, Mtume akaendelea kutuambia fastakthiru fihi, kithirisheni basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min arba'i khiswali, kufanya mambo manne. Kuna mambo manne hayo Mtume akatuhimiza sana katika hutuba yake tuyafanye sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fastakthiru fihi min arba'i khisalin, kithirisheni ndani ya Ramadhani kuyafanya mambo manne. Ametuhimiza sana ndani ya hutuba hiyo, mambo mengi ametueleza, lakini akahimiza sana tukithirishe kuyafanya mambo manne. Khaslataini, mambo mawili katika hayo manne, tarudhuna bihima rabbakum, mtamridhisha kwa mambo hayo Bwana wenu. Kwa kuyafanya mambo mawili katika hayo manne, faida yake mtamridhisha Bwana wenu, yani mtamridhisha Mola wenu, mtamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mambo mawili hayo kati ya hayo mambo manne. Wa khaslataini, na mambo mawili katika hayo manne, la ghina lakum anha, hamna kujikwasia nyinyi na mambo hayo, manake hamuwezi kuepukana nayo, manake lazima mambo hayo, yani la ghina lakum anha, hakuna kujitosheleza nyinyi na mambo hayo, manake hamuwezi kujitosheleza nayo, lazima mambo hayo mkiyafanya Mwenyezi Mungu atawasaidia yeye. Nyinyi la ghina ankum anha, hamna uwezo wa kuweza kujikwasia na mambo hayo. Akatueleza Mtume swalla salama, amma alkhaslatani, ama yale mambo mawili, allatani, ambayo tarudhuna bihima rabbakum, mtamridhisha kwa mambo hayo mawili Bwana wenu, mtamridhisha Mwenyezi Mungu kwa hayo mambo mawili. Ni yapi? Fashahadatu alla ilaha illa Allah watastaghfirunahu, ni kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Hayo mambo mawili ya kwanza ambayo mkiyafanya hayo mtakuwa mmemridhisha Mola wenu. Amesisitiza sana Mtume mambo hayo yafanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu, pamoja na kumtaka msamaha. Jambo la pili ni kumtaka msamaha, tastaghfirunahu, na mumtake msamaha. Kwa hivyo tumuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu ndani ya huu mtukufu mwezi wa Ramadhani. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni mambo mawili kati ya yale manne aliyotuhimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallama tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa amma alkhaslatani, na ama yale mambo mawili mengine, la ghina lakum anhuma, hamna kujikwasia nyinyi na mambo hayo. Tasaluna rabbakumul janna, mumuombe Mola wenu pepo, mumuombe Mola wenu pepo. Watastaidhunahu bihi, watastaidhuna bihi, na mumtake hifadha minan nari, kumtaka hifadha na moto. Watastaidhuna bihi minan nari, na mumtake hifadha na moto. Kwa hivyo haya ni mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu ambayo tukiyafanya tutamridhisha, ambayo ametuhimiza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema fastakthiru fihi min arba'i khisalin, kithirisheni mno ndani ya mwezi wa Ramadhani kufanya mambo manne. Jambo la kwanza ni kukiri kwamba hapana mola ila Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kumuomba Mwenyezi Mungu pepo.
Jambo la nne ni kumuomba Mwenyezi Mungu kutaka hifadha ya kukingwa na moto. Ndio ile dua au nyiradi tunazozisoma baada ya kila swala ya fardhi ama katika swala ya tarawehe kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Hapo tayari ni mambo mawili hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Nas'aluka aljannata ilahi, tunakuomba pepo ewe Mola wangu, wa na'udhu bika minan nari, na tunakutaka hifadha na moto. Mambo haya manne Mtume ametuhimiza sana tuyaseme ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumemridhisha Mola wetu. Kwa hivyo tuzidishe kusema sana nyiradi hizo, maneno hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza sana kuyasema ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee na kuzikubali saumu zetu na atukinge na makosa madogo na makosa makubwa, azilinde saumu zetu na azipokee ziwe ni zenye kukubaliwa. Allahumma waffiqna lisiyam waballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wannasu niyam wa adkhilna aljannata bisalam birahmatika ya azizu ya salam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ila huna aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.